Msaidieni. Asante. Msaada. Nisaidie.
Sasa mbona umekuja kutega hapa ambapo kunaonekana hakuna hata watu? Utapata kweli msaada unaohitaji?
Fanya mambo yako.
Maana yangu ni ungetega hapa chini sokoni ambapo kuna changanyikeni ya watu wengi sana.
Msaada.
Nadhani ungesaidia.
Msaada. Msaidieni. Kwani unataka nini?
Ninachotaka nataka nikusaidie tu.
Kwanza wewe mwenyewe maskini. Umekuja hapa muda wote ulikuwa unaongea ungotaka ushanisaidia. Fanya mambo yako, niache. Msaada. Saidieni.
Samahani.
Wewe njoo. Kwa nini umenipa hii cheni?
Hiyo cheni ni ya thamani sana. Nilipewaga na mamangu. Kama ukibahatika kuiuza hiyo, sidhani kama utarudi tena.
Subiri. Na mimi pia naelekea huko huko, unaweza ukanisaidia?
Sawa. Okay. Mimi hapa ndo nyumbani. Kwa naishi hapa.
Sawa.
Poa. Basi kweli.
Haya. Nisaidie kunisogeza pale kidogo. Haya, hapo hapo inatosha. Bye.
Ah, poa.
Mbona hapo imegoma?
Hapa.
Bye.
Hapo.
Gundu. Wewe vipi hapa?
Fresh.
Fresh vipi?
Kuna mkaka nilikuwa na kumuulizia.
Jina?
Jina sikumuuliza.
Ah, ukumuuliza. Alikwambia nakaa.
Ndio humo ndani ana vidredi hivi.
Ready. Okay, never mind. Huyo mtu hayupo. Hayupo area hii. Huwezi mpata mtu mwenye dread area hii. Wote huku ni watu smart. Tunanyoa vizuri, watu wenye hela zetu. Sawa eh?
Alafu usiwe unaongea pumba maeneo haya. Kama unataka msaada unasema, unajielezea vizuri. So namjua na nini mambo ya uongo uongo nini bwana, eh? Direct kwenye point, nataka msaada. Lakini kwangu ushafeli kwa sababu umekuja na technique ya uongo. Sawa eh? Ah, kingine hii zone yote uliotokea kule juu, kuanzia juu kuna nyumba za kamera, kutoka hapo kati kuna nyumba za kamera tena hapo, hawakaagi watu wenye miguu kidogo imebroken. Huu ni uzembe wa maisha. Sawa? Kwa hiyo make sure una ile eneo unapita tu kama wanavyopita wenzako, sawa eh? Usije uka nani sawa. Wanakaa watu wenye hela zao, watu watafutaji wote wanakuwa ngangari, sio broken. Okay? Haya. Make sure unaondoka sasa kabla sijaita mwizi. Kuna mbwa hapa. Nafungulia mbwa sasa hivi. Kuna mbwa hapa. Haya kaka. Fanya uende dada. Ngoja nipigie mwizi.
Kwa nini kila siku mimi tu? Kwa nini sio mtu mwingine? Mtu ananipa cheni afu anaondoka. Nampata mtani kwao, namuulizia anasemwa kisa ulemavu wangu, kisa mimi mlemavu. Sasa mimi ya nini? Ya nini cheni?
Mambo.
Poa. Ulikuwa wapi?
Kuna sehemu nilikuwepo. Ila kama kuna sehemu nimekuona hivi.
Wapi? Mimi? Labda umenifananisha.
Sio wewe?
Sio mimi. Mimi nilikuwa hapa tangu muda.
Basi sawa. Maana kama ungekuwa ni wewe kuna vitu nitaka niviweke sawa.
Sio mimi. Sio mimi.
Ni kweli sio wewe?
Sio mimi.
Okay, basi sawa. Sawa basi. Nilikuwa na maana yangu kuuliza kama ni wewe au sio wewe. Kakangu mimi hapendi niwe karibu na mahusiano ya mwanamke yoyote. Na pia hata mimi siwezi kuwa na mpenzi. Pole. Ngoja. Hii cheni kuiuza?
Sasa nawezaje kuuza kitu ambacho umepewa na mama yako? Unajua thamani ya hii cheni, hela ambayo nitakayopata ni tofauti na thamani ya hichi kitu alichokupa mama yako.
Nenda. Basi kuanzia sasa nitakuwa na furaha nikiona ikiwa hapa kifuani kwako. Sawa? Okay, unasema ndani nikupeleke. Shika.
Wait. Chunga sana usipitie hiki ambacho napitia mimi. Laiti kama ungepata bahati ya kuingia kwenye moyo wangu na kuona mishipa ya upendo iliyojawa na sumu kali, usingekubali kukaa mbali na mimi.
Okay, pole. Tupo pamoja, sawa? Kama nikupeleke.
Unanipeleka wapi?
Utaona.
Furahi sana.
Umefurahi kuendesha. Sema umeenjoy leo. Yaani mimi siku nzima nakuendesha tu umekaa tu. Okay, samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Nilikuwa natamani kujua kuhusu familia yako na kwenu unapokaa.
Yaani wazazi wangu mimi walifarikigi kwenye ajali na ndio ikanipelekea mpaka mimi kuwa hivi mpaka sasa hivi. Hata hivyo sina kumbukumbu. Hivyo wazazi wangu kufariki kwenye niliambiwa na daktari. Na kuna mtu ambaye alijitokeza kunisaidia, lakini kumbe alikuwa ananikejeli tu. Hakuwa na msaada wowote, aliongea tu kinafiki mbele za watu. Ila sikupata faida yoyote kwake. Mimi kama hivi nikitoka kuzunguka hivi jioni, kuna sehemu napitia naenda kupumzika. Lakini sina familia na nahitaji kuanzisha familia mpya na marafiki wapya.
Pole. Hata mimi pia nilipoteza wazazi. Naishi na kakangu tu, lakini sipo katika hali ngumu kama yako. Pole sana.
Asante.